Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, subscribe. Leo hii nitazungumzia mambo machache kwa dakika chache. Yaani mambo gani yanayoweza kukufanya uweze kupoteza subscribers au wafuatiliaji wako wa channel yako ya YouTube. Labda unafundisha mambo ya dini, unafundisha mambo mbalimbali ya elimu, ufundi, basi mambo mengi. Ni mambo gani? Jambo la kwanza linaloweza likakufanya upoteze watazamaji katika chaneli yako ni kuitelekeza chaneli yako ya YouTube. Unapaswa kutuma video mara kwa mara, karibu kila siku, walau video 2, 3, 4, 5 au hata moja ukishindwa. Jambo jingine linaloweza likasababisha chaneli yako watu wakaamua kujiondoa ni pale wanapoona basi hautumi vitu, kama tulivyosema, kutelekeza chaneli yako. Jambo la tatu linaloweza likafanya upoteze watazamaji ni pale ambapo unawachanganya kwa kutuma mambo mbalimbali ambayo hayana uhusiano. Yani leo umetuma mada juu ya kilimo, kesho unatuma mada ya namna ya magari yanavyotengenezwa, alafu kesho kutwa unatuma labda namna ya ufugaji wa mbwa. Basi mtazamaji anaamua kujiondoa namna hiyo, kwa sababu hajui, yani anachanganyikiwa kutojua ni kitu gani sana sana channel yako inaelezea. Jambo jingine ni kunakili vitu vya watu. Unapokopi kopi vitu vya watu au kazi za watu, basi hiyo inafanya channel yako ionekane hauna content, una copy na kupaste, na ambayo mwishoni watu wa YouTube wenyewe wanaamua kuzifuta video hizo na channel yako inafutwa kabisa. Wengi walishakuwa wahanga. Nafikiri na mimi mwenyewe nilishakuwa mhanga wa channel yangu moja. Nilikuwa si copy, lakini kwa narudia rudia video, kuzirudia rudia zile zile na kuokota okota video kadhaa kwenye mitandao ya WhatsApp. Wakati mwingine unakuta tayari ni channel ya mtu, kwa hiyo watu wanakuona hauna content. Jambo jingine linaloweza kufanya upoteze watazamaji katika channel yako ni ile kuwa mbaguzi labda wa kundi fulani, yani kutukana, kuattack personalities za watu, yani kitu kama hicho, yani kuwa mbaguzi, kuwa mtusi, vitu wanakukera, yani wanakuona watu wanajiondoa, wanaona hapa hakuna point. Hayo ni mambo machache yanayoweza kukufanya upoteze watazamaji wako katika chaneli yako. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Ni Libe Tz Learning Desk, mwalimu na mtaalamu wa mambo ya lugha, ni padre, mtaalamu wa mambo ya lugha mbalimbali, basi na elimu ya falsafa, teolojia na kwa ujumla. Pia jifunze lugha ya Kiarabu humu. Subscribe, share, comment. Hii itawafaa sana kwa wenye chaneli au wenye ndoto za kuanzisha channel ya YouTube, itawafaa sana hii. Kwa hiyo ni hivyo. Na pia ili uboreshe channel yako, weka picha inayoendana na maudhui. Pia usemeseme uongo. Kuna channel nyingi zinatafuta viewers na subscribers, zinaandika uongo ili wapate subscribers wengi. Kwa hiyo channel yako pia kama inasema uongo, watu wanajiondoa. Nafikiri nishawahi kujiondoa kwenye channel kadhaa ambazo unakuta title, jina la video haliendani na yaliyomo mule. Kwa hiyo watu wanakasirika, wanaamua kujiondoa. Subscribe, share, comment. Libe Tz mubashara.